Jina naitwa Jameson Kasati, ni director wa Amtech Consulting Company Limited. Kiprofessional mimi ni mhandisi mbobezi kwenye TEHAMA na ujuzi wa zaidi ya miaka 25. Leo kwenye video nataka kuzungumzia anatomy of cyber attack. Yaani kwa kifupi ni kuelezea cyber attack inafanyweje, ni hatua zipi ambazo ziko involved kwenye cyber attack. Tunafanya hivyo ili kusudi tujue nini hawa wahalifu wanakifanya, ili kusudi tunavyojaribu kuja na mitigation measures tujue ni jinsi gani ya kuweza kuwakabili. Kwa hiyo cyber attack as a process unaweza ukaigawa kwenye stages kama sita hivi. Stage ya kwanza inaitwa recon au reconnaissance. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba hawa wahalifu kwenye mitandao, wahalifu wa cyber, kabla hawajafanya attack, lazima waweze kumstudy yule victim, kujua weakness zake zikoje, kupata taarifa zake, kujua majina yake, kujua namba yake ya simu, kujua email yake, kujua website yake, kujua vitu mbalimbali kuhusiana na victim ndio waweze kumwattack. Baada ya kuwa washamtambua victim, hatua ya pili ni inaitwa weaponization. Yaani hii maana yake ni kwamba attackers wanatengeneza weapon. Hiyo weapon inaweza kawa ni an app au any script ambayo inatengenezwa specifically kwa ajili ya hiyo shambulio. Baada ya kuwa huyu mhalifu kashatengeneza hiyo weapon, hatua inayofuata ni kuweza kustudy jinsi gani ya kuideliver hiyo, yani the actual transmission ya hiyo weapon kwenda kwenye premises za victim. Baada ya hatua hiyo kufanyika, hatua inayofuata ambayo ni hatua ya nne tunaita exploit. Exploit ni kwamba baada ya ile weapon kuwa iko tayari na inaweza kuwa delivered, ni kuweza sasa kujua jinsi gani ya kuweza kuingiza kwenye mazingira ya victim. Na baada ya hapo, hatua ya tano inaitwa installation. Installation sasa ni jinsi ya kusimika ile weapon kwenye mazingira ya victim. Na baada ya hapo, hatua inayofuata tunaita command and control. Hapa sasa ni kuestablish, huyu attacker ana establish utaratibu ambao sasa anaweza akawa na access mazingira ya victim remotely huko kwa alipo. Na baada ya hapo then inakuja kitu kinaitwa action, ndio hatua ya mwisho. Sasa action hapa ni ile exact means au exact issue ambayo attacker anataka kuifanya. Kwa mfano inaweza ikawa anataka ku retrieve information, ku access information au anataka ku manipulate, kuondoa integrity ya information zilizopo, au vile vile in some cases anaweza vile vile aka disrupt service. Hii tunaita denial of service attack. Kwa hiyo anaweza akaamua ku disrupt zile services. Kwa hiyo hii ndio hatua ya mwisho attacker anaifanya. Kwa hiyo kwa kuelewa hivyo sasa, sisi kama cyber security protectors, kwa kuelewa hivyo sasa tunaweza tukajua ni kwa jinsi gani sasa jinsi ya kumhami huyu victim against different types of attacks. Okay, so now let's have a glimpse into the cyber attacks. Cyber attacks ziko za aina mbalimbali kama nilivyozilist hapa kwenye slide. Hizi attacks ziko za aina mbalimbali, lakini njia nyingi ambazo attackers wanazitumia kwenye kufanya attacks zina include matumizi ya kitu kama email, SMS au phone call au what we call social engineering attack. Hapa kinachofanyika ni kwamba ile attacker anajaribu kuja na message ambayo wewe huwezi kuona kama ni ina madhara yoyote, na anaweza akaitumia hiyo kupata access ya information ya kwako au ya kampuni ambayo ataitumia kwenye kufanya attack. Kwenye social engineering ni kwamba attack anajaribu kutumia njia mbalimbali za kufanya wewe umwamini na umpatie information ambayo yeye atazitumia kwa ajili ya kufanya attack. Njia nyingine ni kama nilivyosema mwanzoni, ni ile tunaita denial of service attack. Kinachofanyika hapa ni kwamba attack anajaribu kudisrupt services zinazotolewa na victim. Kwa hiyo hapa ana njia mbalimbali. Kuna hiyo tunaita denial of service attack ambayo anaweza Attack labda application moja na kui overwhelm na request mbalimbali ambazo itaifanya ile system ya victim iweze kushindwa kurespond. Nyingine tunaita distributed denial of service attack, ambayo hii sasa ina attack applications mbalimbali. Application mbalimbali zina attack victim, anashindwa kutoa huduma. Zingine kwa kutumia kitu kinaitwa kirusi. Hichi kirusi ni kitu ambacho kinaenda kinafanya modification ya application ya victim na kuifanya isifanye vile ambavyo ilikuwa inataka. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, ni kwamba kuna njia nyingi tu, na zingine ni kwa kutumia kitu kama memory stick. Kwa hiyo memory stick inaweza ukapewa kama zawadi au ikaachwa somewhere, ukaiokota na kwenda kuitumia kwenye kompyuta yako, kumbe hiyo memory stick ina virusi humo ndani au ina malware ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Ziko njia mbalimbali kama nilivyozitaja hapo. Lakini kwa maelezo zaidi unaweza ukaipitia hiyo slide hapo mbele. Mfano mojawapo wa cyber attack ambao ningependa kuelezea kwa undani zaidi in terms of how it works. Hii ni ransomware. Sasa ransomware inafanyaje kazi? Katika hii ni kwamba wahalifu wana, of course, wanaweza kuwa na ujuzi wa kuitengeneza hiyo ransomware wao wenyewe, au wanaweza vile vile wakanunua au kuwazima au kukodisha kutoka kwenye magrupu mengine ya wahalifu. Kuna wataalamu ambao wapo au ni wahalifu ambao wanatengeneza hizi malware, lakini wao wanaweza wasiende kumwattack ile victim moja kwa moja, wao wanawauzia wahalifu wengine. Kwa hiyo baada ya criminals kuipata, of course wanaweza kutumia njia mbalimbali kuweza kumaccess victim. Njia moja wapo ni kufanya social engineering, yani kumstudy social behavior za yule victim na kutumia moja ya weakness waliokuwa nayo kuweza kumake sure kwamba wanapata access kwenye mifumo ya tehama ya huyo victim. Baada ya kupata access, hatua inayofuata ni kwamba wanazi encrypt data zote za tehama kwenye mifumo ya victim, na baada ya kuzi-encrypt then wanatuma any message au communication kwa victim kuweza kudemand walipwe ransom ndio waweze kuzirelease hizo data. Hii nimeamua kuizungumza kwa sababu is a very common type of attack ambayo inatumika, ambayo iko very prevalent in today's world. Ndio maana ngoja nielezee kwa undani zaidi. Hapo mwanzoni mwa hii video tulielezea the anatomy of cyber attack na vile tukaja tukaelezea namna mbalimbali hizi attack zinafanyika. We at Amtech, we have a solution that helps to automate cybersecurity defense system. Now, tuna employ an approach which we call ABC approach, ambayo ni ina stand for A ina stand for assessment, B for boost, and the C for compliance. Essentially what we do and what we mean by automating cybersecurity defense ni kwamba instead of manually typing a script or having a professional sitting kwenye mifumo ya tehama na kufanya scanning na kufanya penetration testing manually. So we have a device ambayo hii device iko comprised of software tools inside ambayo inafanya automation ya scanning na inafanya penetration testing na inakusanya matokeo hayo na kuweza kutoa taarifa kwa mteja aweze kujua risk levels alizonazo na vile vile the business impact, na vile vile ina recommend mitigation na inafanya automatic au dynamic clearance of issues ambazo zinaweza kuwa cleared without manual intervention. Kwa mfano, ilikuta kuna patch labda ina miss au kitu gani, inaweza ikai apply na kufanya update automatically. Kwa hiyo just in one page customer anaweza akaiona summary of all the issues he has na anaweza akapata measurement za risk levels alizonazo. Kwa hiyo you don't need to have somebody doing VAPT, let's say vulnerability assessment and the pen test manually.
The system does it automatically, na vile vile inaweza ikadigest information ambayo imepatikana na ikipresent kwa management in a way ambayo hata mtu ambaye sio technical anaweza akaelewa. Kwa hiyo in short, with EMUNIT unaweza kuwa unapata status ya cyber security ndani ya organization on a continuous basis, sio periodically kwa kufanya manually, no. Hii inafanya on a continuous basis. Kwa maelezo zaidi, inquiries, request for live demo, or if you have got any questions, please don't hesitate to contact us on email info@amtech.co.tz au phone number 0736 495050. Our team is available to help you enhance your digital security, and we look forward to hearing from you.